Kwanza kuzipata habari zetu kutoka hapa Don TV. Tafadhali usikose ku like, comment and subscribe.
Don TV ni kama kawaida tena ambao tumekutana hapa Iowa City ambapo kuna wedding ambayo inaendelea, lakini pia tumetaka kusikia kidogo kuhusiana na baba mchungaji ambayo yuko hapa na pia ako na mawili matatu ya kutuambia kuhusiana na hawa wawili ambao walikutana na kuoana. Karibu sana baba, jambo.
Yeah. Ya, ni kwamba nimeshukuru sana kukutana na hawa vijana watangazaji wa Don TV. Kwa jina naitwa Unji Mtenji, ni mchungaji wa kanisa la IPHC hapa Iowa City, na tumekuwa hapa West Liberty kuazimisha wedding ama sherehe ya ndoa ya vijana wetu ambao wamefunga leo pingu za maisha. Niseme kwamba mwitikio ulikuwa mzuri sana, watu walikuwa wengi na sherehe tumemaliza vizuri, ila tu niseme kidogo kwamba kuna jambo ambalo kidogo linakuwa linasikitisha kama wazazi na viongozi kuona kwamba watoto wetu wengine wamejikita katika kutumia pombe kwenye sherehe kama hizi, na huku wanasubiria kuendesha magari. Na nitoe ushauri kwamba wakati unapangilia kuandaa safari kuendesha gari, isingekuwa vizuri kujiingiza katika masuala ya ulevi wa pombe, kwa sababu ni chanzo mojawapo ya ajali ambazo zinakumba maisha ya watu wengi.
Asante sana mzee, nimefurahi sana kwa hiyo ripoti fupi ambayo umeitoa, lakini pia tungetaka kujua kidogo kuhusiana na hii tukio ambayo imetokea, kwa sababu umeongea kiwazi sana, lakini pia tungetaka kujua ili uweze kushauria wazazi, labda nao wana mchango fulani kuhusiana na hili swala la kuruhusu watoto kuondoka sehemu za mbali, na pia ungependa kuwaambia wazazi kitu gani ili waweze kuwashauri watoto wao kuhusiana na hili swala la kutumia vilezi. Uliwashauri kwamba waache, lakini pia ningetaka ugusie kidogo kuhusiana na sheria ya hapa Marekani.
Ya, kwa upande wa wazazi ni kwamba wachukue majukumu yao kama wazazi. Umri haujamnyima mtu haki ya kuwa mtoto, na ukishakuwa mtoto ni lazima ulelewe, na malezi ni pamoja na ushauri. Niombe kwamba wazazi kama wazazi, mazingira na sheria visiwe juu ya mila na desturi ambazo ni vyanzo vya maadili mema. Sijasema kwamba tunaweza tukajichukulia sheria mikononi, lakini tuwajibike kama wazazi kuwapatia watoto wetu malezi ambayo itawasaidia kwa maisha ya baadaye.
Asante sana mzee. Kumbuka kwamba ni Don TV ambapo tulikuwa na mzee Unji Mtenji kutoka maeneo ya Iowa City, nikikuripotia ni mimi mchezo mpira. Asante.